Uende Kongo, uende Dubai, uende Paris, huko kalalwe ndo upate hela. We, mi sio level yako, tafuta ingine. Hamna kitu kibaya kina
Vijana tukiambia tutafute pesa, tunadhani kwamba wanaotuambia tutafute pesa wanatuchukia. Sasa hivi tunajionea wanawake wenyewe wanaogombania wanaume wenye pesa huko mjini. Hapo ni Diva anagombana na watoto wa 2000, lakini huko kuna Rushaynah ambaye ni alikuwa ex wa Manara, lakini bado tena kuna Karini Simba ambaye pia Karini Simba huyo huyo pia ni mmoja kati ya mtu ambaye alifanya kwa kwenye video tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti, lakini pia Diva ameamua kuropoka yale yote ya moyoni na kuyaweka wazi kile ambacho kinatokea baina yake yeye na Fred Vunja Bei, kwa sababu tattoo ndio imeleta shida zote hizi, tattoo ndio imeleta mambo yote haya. Fred ni nani? Fred ni mmoja kati ya mfanyabiashara ambaye amejihusisha na nguo katika Tanzania hii nzima. Kuna magodauni na maduka yake mengi yakiwepo yamesambaa ya Fred Vunja Bei. Alianza biashara hii kitambo sana, lakini pia kwa hivi sasa matunda yake yameanza kuonekana kuanzia kwenye swala zima la uvaaji, lakini pia swala zima la endorsement na hapa na pale na wasanii tofauti tofauti alioshirikiana nao. Sasa Diva anaonyesha kwamba wanaume tunapaswa tutafute pesa, wanaume tunapaswa tuwekeze muda wetu mwingi sana kwenye kutafuta pesa zaidi kuto kuwekeza muda wetu mwingi kwenye mambo ambayo sio mazuri. Hapa kwenye kugombania mwanaume kumenifurahisha kweli kweli, kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi walikuwa hawajaliona muda mrefu, na ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanategemea kuliona hata siku moja litokee katika ulimwengu huu, mwanaume anagombaniwa live katika mitandao ya kijamii. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Unaweza ukasikiliza interview au unaweza ukasikiliza maneno yake Diva kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nimekuwekea hapo hivi ili uweze kujipatia nini ambacho kilitokea na nini ambacho basi kinawafanya watu hao wawili basi kuweza kugombana, au watu hao watatu, wanawake hao watatu mpaka wanne kugombana. Ni pesa tu. Mwanaume unapokuwa na pesa inakuwa changamoto. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.